Kwingineko ni kwamba kaunti ya Nyamira imeandaa hafla maalum ya kuadhimisha siku ya mianzi duniani ambapo vikundi mbalimbali vinavyojishughulisha na upanzi wa mianzi vimeonyesha ubunifu wao kutokana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Aidha, idara ya mazingira ya Nyamira imeahidi kupiga jeki upanzi wa mianzi mkabala na chemichemi za maji kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Huyu hapa Duncan Bundi akiarifu zaidi.
Naam, hapa tuko katika bustani ya Jamhuri mjini Nyamira ambapo kaunti ya Nyamira ikiongozwa na Kamishna Onesmus Chatha na vile vile waziri wa mazingira John Matiang'i wameweza kuandaa hafla ya kusherehekea siku ya mianzi duniani ama World Bamboo Day, na ambapo tumeweza kushuhudia wakulima mbalimbali wakileta miche ya mianzi na vile vile kuleta bidhaa mbalimbali ambazo wameweza kutengeneza kutokana na miti hii aina ya mianzi ikiwemo viti, meza na bidhaa nyinginezo nyingi ambazo wametengeneza kutokana na miti hii ya mianzi. Vile vile tumeshuhudia baadhi ya wakulima wakionyesha makaa ambayo wameweza kutengeneza kutokana na mianzi na kuelezea kwamba makaa haya yana uwezo wa kuwaka kwa muda zaidi kushinda makaa ya miti hii mingine ya kawaida, na vile vile kueleza kwamba makaa haya hayana madhara kiafya kwa kuwa hayana moshi na vile vile yanaweza kuchomeka na kuisha bila kuwa na jivu.
We are celebrating World Bamboo Day for the very first time here in Nyamira County. And we are very grateful to the government of Nyamira for the support they have given to us in celebrating this day. We are concerned with our streams and the rivers. So we intend to plant bamboo along our rivers, our streams, and our sources of water, the springs. And bamboo is the best answer to the climate change because it is the best sinker of carbon from the air.
Kuna ajira tofauti tofauti katika hii sekta ya bambu, na tunahimiza kina mama, vijana na wazee wajumuike na sisi wakati ambapo tunaendelea kutengeneza hizi vifaa. Hapa unaweza tengeneza tray na ukaiuza kwa bei tu mzuri kama kuanzia shilingi 1500 hadi shilingi 2000. Kama hii kikapu hapa tunauza kutoka shilingi 2000 mpaka 2500. Pia lampshade pia unaweza tengeneza, earring kutumia tu muda wako wakati wenye uko free unaweza tengeneza vifaa tofauti tofauti.
Bamboo haina waste. Hii bamboo tukiunda viti ama vikapu tunapaka na waste. Hii waste tunaunda makaa. Makaa hii ya hii bamboo inachukua muda mrefu kuiva, 3 hours. Kama unachemsha maharagwe unaweka mara moja jiko na maharagwe inaiva.
Tukiendelea hivi tunaambiwa Nyamira will be a desert. Mimi natoka zile kaunti ambazo ni kavu huko mashariki, very dry, we get very unreliable rainfall. But hapa kwenu pia mnakuja kuingia kwa hiyo mtego if we are not careful. Kwanza hii mambo ya mianzi inataka sasa ile chemichemi zetu zote zile zinakauka tuweke mianzi, si ndio? Haina madhara, haita drain maji yetu. Vile nasikia Bulunga ati inachukua 60 gallons per miti moja kwa siku, and that is what is killing us here.
Naam, hao wakulima mbalimbali kutoka kaunti hii ya Nyamira ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kutokana na miti hii ya mianzi, wakiweza kuelezea faida wanazopata kutokana na miti hii na vile vile kuwahimiza wakulima wengine kuweza kujiunga nao ili kuweza kunufaika kutokana na faida hizi, na vile vile wakiweza kupiga jeki shughuli ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda miti hii mkabala na chemichemi za maji ili kuweza kukuza viwango vya maji katika mito hii mbalimbali katika kaunti ya Nyamira. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.